Mtazamaji, hii ni wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Joseph Msami. Malaria, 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 ugonjwa ambao umesababisha vifo vingi barani Afrika na kote duniani. Sasa nakuletea habari njema ambapo vifo vitokanavyo na ugonjwa huo vimepungua. Hii inamaanisha lengo hili namba 6 katika yale malengo ya maendeleo ya milenia MDGs limefikiwa. Kwa haya na mengine mengi, huyu hapa Priscilla Lecomte.
Duniani kote watu milioni 100, takriban mtu mmoja kati ya watu 70, wanahitaji usaidizi wa kuokoa maisha. Hata hivyo, kila mara wanakosa ufadhili wa mahitaji ya kibinadamu. Hiyo ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon akizungumza na waandishi wa habari wiki hii kabla ya mkutano wa 70 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa mjini New York. Amesema ameshtushwa kuona jinsi wahamiaji na wakimbizi wanavyotendwa mpakani wa Serbia na Hungary.
Men, women and children fleeing war and persecution deserve real support, including asylum.
Wanaume, wanawake na watoto wanaokimbia vita na mateso wanahitaji usaidizi wa ukweli ukiwemo uhifadhi. Na waomba wanaozuia haki wajaribu kujiweka wao kwenye nafasi yao.
I ask those standing in the way of the rights of refugees to stand in their shoes.
Katibu mkuu amepongeza nchi zinazojitahidi kusaidia watu wenye mahitaji, akifurahishwa na muungano wa Ulaya kuzungumzia swala hilo kwa kina licha ya kuwa na maoni tofauti.
People facing barrel bombs, brutality in their country will continue to seek life in another.
Watu wanaokabiliana na makombora na ghasia nchini mwao wataendelea kutafuta maisha kwenye nchi nyingine.
People with few prospects at home will continue to seek opportunity elsewhere.
Watu waliokosa matumaini nchini mwao wataendelea kutafuta fursa sehemu nyingine. Hiyo ni kawaida.
This is nature.
Hata sisi tungefanya hivyo kwa ajili yetu na watoto wetu.
It's what any of us would do for ourselves and for our children.
Bwana Ban ataitisha kikao cha hali ya juu tarehe 30 Septemba ili kuhamasisha jibu lenye utu, ufanisi na haki kwa mzozo wa wakimbizi. Idadi ya vifo vitokanavyo na malaria imepungua kwa asilimia 60 tangu mwaka 2000 na idadi ya nchi zinazokaribia kutokomeza ugonjwa huo inaongezeka. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika la afya duniani WHO na la kuhudumia watoto UNICEF, ikionyesha kwamba lengo la maendeleo ya milenia la kuanza kupunguza visa vya malaria ifikapo mwaka 2015 limefikiwa.
There has been a 37% decrease in malaria cases over the last 15 years, and that the mortality has fallen by 60% among all age groups.
Idadi ya visa vya malaria imepungua kwa asilimia 37 kwa kipindi cha miaka 15 iliyopita. Pia idadi ya vifo imepungua kwa asilimia 60 kwa watu wa umri wote.
And this has resulted in an estimate of 6.2 million lives saved over the last 15 years.
Matokeo ni kwamba maisha milioni 6.2 yameokolewa katika kipindi hiki.
Ya mafanikio makubwa, Umoja wa Mataifa unasema bado malaria ni tatizo baya zaidi la afya kwenye maeneo mengi. Mwaka 2015 pekee kulikuwepo na takriban visa vipya milioni 241 vya malaria na watu zaidi ya 400,000 kati yao walifariki dunia kutokana na ugonjwa huu wenye kinga na tiba.
It's also important to point out that malaria still remains a disease of poverty and that millions of children in sub-Saharan Africa, mostly from the poorest households in remote rural areas, still do not have access to insecticide-treated nets or effective treatment.
Pia ni muhimu kusisitiza kwamba malaria bado ni ugonjwa wa maskini. Mamilioni ya watoto kwenye nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara wanaoishi kwenye makazi maskini, mashambani, bado hawalali kwenye vyandarua vyenye dawa na hawapati matibabu. Kwa hiyo kuwafikia ni muhimu tukitaka kufanikiwa maendeleo endelevu.
And reaching them will be critical if we want to achieve equitable and sustainable development.
Bado watu milioni 3 wanaendelea kuwa hatarini kuathiriwa na malaria duniani kote. Na hatimaye, mtazamaji, kila mwaka shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linatoa tuzo kwa ajili ya shirika au mtu ambaye anajitahidi kusaidia wakimbizi. Mwaka huu tunaenda Afghanistan. Kwenye wilaya ya Mianwali nchini Pakistan, mwanamke mmoja mkimbizi kutoka Afghanistan amejitolea mwenyewe kuelimisha wasichana wakimbizi. Sasa Akila Asif ni mshindi wa mwaka 2015 wa tuzo ya Nansen ya UNHCR. Safari yake ilianza mwaka 1992 Akila alipolazimika yeye na familia yake kukimbia Kabul na kufika Mianwali. Kilichomshtua zaidi ni ukosefu wa shule kwa watoto wa kike.
تر ټولو د مخه تر ټولو نه زیات په دې کمپ کې دغه پرابلم و چې هغوی اصلا هیڅ تعلیم باندې نه پوهېدل، نه د تعلیم په اهمیت باندې پوهېدل، نه هغوی پوهېدل چې تعلیم د ژوند لپاره څه ضرورت دی.
Nilipokuja kambini, tatizo kubwa hapa watu hawakutambua umuhimu wa elimu. Baadhi ya wavulana walikuwa wameandikishwa shuleni, lakini walikuwa watoro kwa wiki.
بالکل د دې ضرورت احساس هغوی دا خلک نه کول.
Majengo ya shule yalikuwa matupu na wasichana kwenda shule ilikuwa ni mwiko wa kidini.
هلکان مکتب ته تله، هغه هم کله حاضر و او کله هم غیر حاضر و. مکتب و، د هلکانو نمونه و، مګر هفته هفته دوی مکتب ته نه تله. انجونو دپاره خو مکتب ویل او درس ویل بالکل یو مذهبي توهین و.
Akila hakutaka kupinga mila kali za jamii hiyo, lakini akahisi wasichana wanastahili kupata elimu. Baada ya miezi ya mazungumzo, baadhi ya familia zikakubali kupeleka watoto wao wa kike kwenye shule ya Akila. Baada ya muda mfupi, alikuwa anasomesha makumi ya wasichana. Mwanzoni shule ilikuwa ni hema, na hatimaye waliweza kuwa na madarasa imara yenye madawati na ubao. Hadi sasa Akila amesomesha zaidi ya wasichana 1,000 wakiwemo wasichana wa Pakistani.
چې زه هر لحظه خپل یو شاګرد ګورم چې هغه قلم په لاس کې دی او خط لیکي، هغه د ژوند مشکل حل دی، هغه هر چیرې چې ځي خط ویلی شي، کوم لوحه ویلی شي، کوم شی لیکلی شي.
Kila mara nikiona mwanafunzi wangu na kalamu mkononi mwake, wakati wakitatua tatizo, wakati wakisoma na kuandika, huu ni ujira wangu, mimi kuishi na hii ni furaha kila siku.
ما ته د دوی د ژوند هره لحظه یو انعام دی، هره لحظه یو بخششي ده، هره لحظه یو خوشحالي دی چې زه همیشه په دې خوشحالي سره مخامخ کېږم.
Akila atapokea tuzo yake rasmi kwenye maadhimisho yatakayofanyika mjini Geneva mwezi Oktoba.
Shukran Priscilla Lecomte, lakini zaidi kwako mtazamaji ambaye umeungana nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Ninayekuaga kwa ahadi ya kukutana nawe juma lijalo ni mimi Joseph Msami. Kwa heri kwa sasa.